Hello.
Radio Jambo vipi?
Poa.
Tempo ya Rasta Mbusii na Lion Teketeke. Jioni yako inakupeleka vyaje?
Jioni yangu iko salama kabisa, labda yenyu.
Sisi tuko sawa. Sasa tunaona unataka kutoboa siri.
Ni kweli nataka kutoboa siri.
Haya, dakika ni 3 hapo.
Siri yangu nataka nitobolee vijana makomrades wangu wenye tulikuwa nasoma na wao shule ingine inaitwa St. Peter's Suneka High School.
St. Peter's Mecca High School.
Iko pande ya Kisii huko.
Oh, okay.
Sasa ama boys kuna demu waliniona na yeye. Huyo demu alikuja kwa hiyo shule kama ni mgeni.
Hii shule yenu ilikuwa mixed ama ilikuwa shule ya boys peke yake?
Sasa ilikuwa mixed.
Oh, St. Peter's Michael. Tumesema inaitwaje?
St. Peter's
St. Peter's
Suneka High School.
Seneca High School.
Nishai act huko.
Shai kutuka?
Setbook.
Uliclear lini?
Ulikuja mimi nilitoka huko 205.
Oh, 205.
Uliact 25.
Nilikuwa juu mimi niliacha 206.
Yeah.
Oh, kwa hivyo uliona mbusi akikuaktia?
Ule kijana alikuja hapo.
205, 205. Yeah, amesema 206. Sasa mimi nilitoka 205.
25.
Ah, basi nilikuaktia, mimi ni mwalimu wako.
Hata mbusi anajua huyo dem.
Sawa basi, hiyo wakati labda hatukuwa tumejuana, lakini
Hata huo dem labda nilimuona.
hiyo ungemuona kwa sababu alikuwa anaogopwa.
Ala, kwani alikuwa mwalimu ama alikuwa mwanafunzi?
Ah, kwani ni siri gani hiyo?
Unajua mahali alikuwa anatoka familia yao. Mama ni mkali sana na ni mtu wako na do.
Oh, mama mkali mwenye pesa.
Oh.
Mwenye pesa na kuna biashara kubwa sana, kuna matrela zaidi ya 100.
Kwa hivyo ni mama anatembea, ni hao wa mama wa Haria.
Hata hali ni kidogo.
Ni mama anaweza weka kijana vizuri, boy child.
Hii pesa ni ya mama ama ni ya mzee?
Sasa hii ni msichana yake, mimi ndio nilipata na sikuwa najua kama anatoka kwa hiyo familia.
Ya matajiri.
Sasa mimi nikamwendea kwa design yangu tu, nikatafuta kitu yenye anaogopa.
Hebu ngoja kidogo. Ngoja kidogo, ngoja kabla uendelee sana. Hii shule ilikuwa ya matajiri ama ilikuwa shule ya masafara?
Hii ni shule kubwa lakini ilikuwa day school, saa hizi ndio boarding.
Juu nashangaa mama mwenye pesa hivi analeta mtoto kwa masafara.
Huyo mtoto alilemewa maisha ya boarding.
Oh.
Oh, akaletwa hapo nyumbani?
Alikuwa anasoma national school inaitwa Nyabururu Girls.
Hey, yenyewe ni demu yako.
National school.
Nyabururu Girls, kama ulikuwa Suneka unaweza ijua Nyabururu Girls High School, pia ni national school, ni shule kubwa.
Pia hiyo niliact.
Ulikuwa Nyabururu pia?
Nyabururu.
Hapo ndio huyo demu alikuwa anasoma.
Kwa hivyo mbusi ashaona huyu dem mara kadhaa.
Mi naona nikaa nimemuona. Si ni kadem keupe hivi.
Sasa huyo demu kutoka huko akalemewa maisha akakuja hiyo shule yetu sasa. Juma maka pia alikuwa na biashara hapo hiyo town ya Suneka.
Haya.
Si ni kadem keupe keupe hivi kamechomoa kananga vizuri.
Kawaida ni mweupe lakini huwezi mjua.
Ah.
Haya, ingia hapo kwa siri ndio tupate kuelewa.
Sasa huyo demu nikagundua anaogopa chemistry na math. Sasa najua alikuwa chini yangu, alikuwa form 2 nikiwa form 4.
Ndugu, nimeanza kuona majigambo.
Si majigambo, usisikize siri.
Haya, endelea, endelea. Tunasikiza, tunataka kupata uhondo.
Sasa mimi nikatafuta mbinu ya kuanza kutembea na hizi ma textbook, hizi textbook za chemistry na maths. Sasa unajua unaichukua alafu unaishika design nyingine, hiyo majina inaonekana mzuri. Hiyo chemistry and maths. Sasa nikitembea kwake polepole, anashangaa huyu mtu ni msomi. Nikaanza kumapproach polepole, nikakuja nikawin.
Ukiwa shule ama mkiwa mtaani?
Tukiwa shule tu bado.
Sasa alikuwa anakuona tu na kitabu ya chemistry na maths alafu akakufia.
Akakunoki.
Sasa unajua na hizo ndio vitu alikuwa anaogopa. Sasa na mimi nikamuwinda na hiyo.
Alafu
Sasa nikakuja nikamuwini. Sasa maboys wakaanza kushangaa, nimetumia nini ndio nikawini huyu demu. Sasa vijana wakaanza kuniapproach tu wakiniambia, bwana, kama kuna dawa umetumia, dawa ya mapenzi bana, utusaidie, tutakulipa hata kama ni pesa. Mimi nikaona hii pia ni opportunity, nikamwambia niko na dawa.
Mkawanunulia kafeno.
Ukaambia uko na dawa ya mapenzi.
Nikamwambia niko na dawa ya mapenzi ndio nimetumia. Sasa nikawaambia mkitaka mnaniambia nawaletea, na ninafunga nini, kuna nilikuwa nafunga na hiki, naona hiki jiko ndogo hii ya dawa ya watoto hii. Hiyo spoon hii kale kadogo kale.
Ulikuwa unauza pesa ngapi?
Ako ni 50.
Ni dawa gani ulikuwa unawapatia?
Sasa hiyo dawa haikuwa dawa, nilikuwa nakusanya makaa. Naona hii makaa tu hii inabaki hii unasiaga mzuri.
Hii jivu.
Hii jivu hii.
Hii jivu ya makaa.
Hii jivu ya makaa hii unachanganya na makaa yenyewe. Au unadanganya jamaa, unamwambia hii unachanganya na Vaseline, nyingine unaweka kwa mdomo, alafu unasimama kabisa unaongelesha demu kabisa. Na demu mwenyewe atajipa.
Ala.
Sasa unajua kwa kijiko ni 50 bob. Na kila kijana anataka. So nikitoka jioni hapo niko na pesa mingi sana.
Hebu tupige hesabu, uliuzia kawa ngapi?
Niliuzia wengi juu kila siku makastoma walikuwa wananikujia wengi, yani kila siku inakuja na makastoma wake.
Kwa hiyo shule yenyu tu ama pia hizi shule?
Kwa hiyo shule yetu hata walikuja wakani advertise kwa shule zingine kama Itierio Boys.
Paka ulikula paka Itiero.
Nilikuwa nauza mpaka huko.
Ndugu, na nikuulize saa hii.
Pia wa Itierio pia wakanitafutia watu kutoka Kisii School. Unajua Kisii School wako na ukame ya mademu juu unajua sasa wanafungiwa sana.
Hala.
Ai.
Mwana biashara.
Yaani ulianza biashara ukiwa form 3.
Si biashara, conning.
Ulianza ukoni ukiwa form 3.
Sasa unajua ni opportunity, nilitumia opportunity mzuri kwa sababu sasa nilikuwa natumia kila chance naitumia mzuri juu sio mimi nilianza, ni wao tu ndio waliniekelea kwamba ni dawa nimetumia. Na ungewaambia sio dawa wangeona mbaya.
Okay. Na sasa venye ulimaliza shule bado uliendeleza ukoni ama unafanya kazi gani siku hizi?
Sasa walikuwa wananitafuta bado hiyo mwaka ya kwanza kabla sijaenda Nairobi kutafuta kazi. Hiyo mwaka ya kwanza niliendelea, by the way hata walinifanya nikajenga keja.
Ala, Simba ama Keja.
Ni nyumba ya mabati 25, hiyo ni nyumba rumu 3.
Room 3. Mtu wangu ukitoka tu form 4 pap ukajenga nyumba.
Nikajenga nyumba mbuzi.
Na sasa hii career yako ya uganga bado unaendelea ama uliacha?
Hiyo niliwacha kwa sababu niliona hiyo pesa, nilikuja nikaokoka, nikaona hiyo ni mbaya.
Ala, wewe umeokoka eh.
Yes, niliokoka.
Unaitwa pastor siku hizi ama reverend ama prophet?
Ni mfuasi tu, yani niko tu kwa dini ya Kikristo.
Wewe ni kondoo tu.
Ni kondoo tu.
Na huyu msichana ulioa?
Sasa huyu msichana alikuja akaniletea shida kidogo.
Juu ya pesa ya kwao ama?
Hapana, sasa shida ilikuwa ni mzazi.
Oh, mama yake.
Sasa pia mambo hiyo mapenzi ilikuja ikanoga ikakuwa kali, sasa ikajulikana kwao.
We sema tu msichana alianguka maths na chemistry. Kwa sababu
Hapa hiyo
Akakutoka.
wewe mwenyewe ulipata chemistry na maths ngapi?
nilipita kwa sababu sikupata kitu mbaya, nilipata C nini chemistry nilipata C plain.
Hiyo ni kuanguka.
Hiyo ni kudunda.
Maths
Hiyo ni kuanguka.
Hiyo ni kuanguka.
Nikupita. Sasa kuanguka ni D na A ya Kiswahili.
Ai. Kiswahili.
Ukipata A ya Kiswahili kwa chemistry, si unajua A ni E, sasa kwa Kiingereza ni E. Sasa hiyo ndio kuanguka.
Haya, sasa hao vijana wa hiyo shule kama wanakusikiza unataka kuwatobolea hiyo siri, sio?
Sasa sijamaliza story. Sasa demu alikuja, mama yake alikuja akaeta shida nyumbani.
Siri ndio ilikuwa siri, si ilikuwa ile ingine.
Sasa
Hatutaki kujua ya msichana kulienda aje.
Oh, sasa siri yenyewe.
ulishindwa na nanga.
Hiyo ya msichana wewe ulishindwa chemistry, maths. Sasa kupita ulipita, lakini hukupitisha msichana wa wenyewe.
Nilipita. Msichana wenyewe bado hapo. By the way, hata alikuja akaajiriwa hospitali ya karibu na kwetu.
Ala, sasa ni nasa ama ni daktari?
Sio nasi, ni hao watu tu wanapima hao makliniko hawa.
Oh,
Hao wakupima hawa nini magonjwa.
Watu wa kupima temperature.
clinical officer.
Yes.
Sasa siri unatobolea nani?
Inatobolea vijana wenye walikuwa makastoma wangu.
Vijana wote wa St. Peter Suneka High School, Itierio, Kisii School, Cardinal Otunga, pia na Tabaka High School. Hao vijana wote hiyo dawa yenye nilikuwa nawapatia sio dawa, ilikuwa ni makaa.
Haya, sawa sawa Rasta.
Sawa sawa.